Dokta Mo, habari?
Salama mwanangu, niambie.
Safi, hongereni.
Asante, niambie.
Ilikuwa mechi ya aina gani? Mmeondoka na alama tatu ambazo ndo kilikuwa kitu cha muhimu nyumbani.
Ilikuwa ni mechi ngumu sana zai leo ukiangalia kiufundi. Maanake tactically haikuwa nyepesi hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji tupate magoli matatu mpaka manne. Mimi binafsi nimetoka nyumbani kwangu nikijua tutashinda bao tatu mpaka bao nne, lakini imekuwa tofauti. Umeona wao ina maana wamefanya homework yao vizuri. Wameisoma Simba vizuri nje ya uwanja, marudio ya video, wameangalia mechi ambayo tumecheza, wameona ubora wa Simba, the strengths iko wapi, kwenye kiungo, kwenye ushambuliaji au kwenye wings, na umeona wameweza leo kuzuia kucheza mpira ambao tumeuzoea. Leo umeona ndio maana ilikuwa ngumu sana kuifungua defense yao ambao watu most of the time walikuwa wanacheza watu 6 mpaka 7 kwenye eneo la low block. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana kuwapita. Though tumetengeneza nafasi nyingi sana kwenye first half, nafasi mbili ambazo Jean Charles Ahoua umeona kama angeweza kuwa na utulivu wa hali ya juu sana angeweza kupata magoli mawili first half. Lakini umeona haikuwa mchezo mzuri sana leo kwa Jean Charles Ahoua. Lakini Steven Desse Mukwala nafasi ambazo tumetengeneza nafasi mbili umeona hazikuwa bora sana the same. Kwa hiyo kimsingi tushukuru Mungu tumefanikiwa kupata alama tatu, tupo kileleni kwenye grupu kombe la shirikisho, lakini pia tupo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa alama 28. Hilo ni jambo la kujivunia. Tumeanza karata yetu vizuri hapa nyumbani, tumebakiza michezo miwili ambayo tunatumaini itakuwa ni mchezo wa jasho ya kufa na kupona hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine na wale wengine wa kutoka pale nchini Tunisia. Kimsingi leo tulikuwa bora, isipokuwa kuna wachezaji leo hawakuamka vizuri. Kama Steven Desse Mukwala leo angekuwa na good concentration ya hali ya juu pamoja na confidence kubwa, leo tungeondoka na magoli matano mpaka manne kwenye mechi leo ya leo, lakini hakuwa kuna ubora huo. Lakini pia Kibu Denis amecheza vizuri, lakini kuna namna ambavyo alionekana amechoka. Lakini pia eneo la kiungo ambalo alikuwa na Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, wao master class you, master pass Fabrice Luamba Ngoma, mzee wa inner pass, mzee wa front pass. Leo amepiga mpira mwingi sana Fabrice Luamba Ngoma. Is a really talented player. Ni kweli ni central midfielder. Huyu kweli namba 8 wa kisasa ambaye tunamzungumzia Fabrice Luamba Ngoma.
Bado hajaisha ngoma eh?
Hajaisha bado, ni hatari ya nusu Fabrice Luamba Ngoma, bonge moja ya mchezaji. Na wao leo wamecheza vizuri sana. Na niseme tu michezo hii ya kukusanya alama, maana yake ya group stage huwa ni mathematics, ni hesabu. Ukipiga hesabu zako vibaya unaferi. Ndio maana wenzetu Gogo wa kijani jana wameingia vibaya na hesabu zao za Memkwa. Umeona wamekuchezea gongo mbili wameondoka na Yesu. Yaani michezo hii ukiingia na hesabu zako za QT au za Memkwa unapigwa asubuhi tu. Nzuri. Na ndio maana leo unaona mwalimu pamoja na kikosi tunacho kizuri, tuko tunaweza kupata magoli mengi, lakini bado tukalinda goli letu moja ambalo tumelipata. Maana yake ukianza vizuri unapata ile winning mentality, unapata ile hali ya kujiamini na mchezo unaofuata. Sikumbuka mchezo unaofuata tutakuwa tuko away tarehe 8 Disemba. Maana yake tuhitaji mchezo huu tushinde ili iwe chachu ya michezo inayofuata kupata mafanikio, kwa sababu lengo ni sisi kuvuka hatua hii kwenda kwenye robo finali, nusu finali na hatimaye kucheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hatimaye tulichukue kombe hili tukamkabidhi Mama Samia, kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Yaani wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa nchi ni wakati ambao Simba atakuwa na kombe la shirikisho barani Afrika kama bingwa.
Dokta, Pimpin Kamara anaonyesha ubora wake kwa mara nyingine tena. Pimpin Kani, tumzungumzie ni goalkeeper gani ambaye tunamsikia siku za usoni?
Oh wow, Musa Pimpin Kamara wote goalkeeper. Ni goalkeeper bora sana. To me, kwangu leo ndo alikuwa man of the match baada ya kufanya saves 4 za hatari. Moja ikiwa ni mkwaju wa penalti ambao kama wale jamaa wangepata ile penalti leo ingekuwa tunahadisia mambo mengine. Unazuri. Pili ni zile nafasi tatu ambazo zimetengenezwa, yeye akaweza kuokoa kama goalkeeper kwenye milingoti mitatu. Kwangu mimi nimwambie tu rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, ile tuzo ya goalkeeper bora aiandike tu jina Musa Pimpin Kamara from Simba Sports Club. Tayari ni goalkeeper bora wa mashindano huyu kabla hata mashindano hayajaisha. To me kwa kiwango hichi nani goalkeeper kama sasa tunaona goalkeeper wenu jana kapigwa tobo jana, kazairishwa kabisa.
Mechi ya kwanza hii.
Mbele kadam goalkeeper wenu jana si umemuona kapigwa bao mbili pale na tobo kazairishwa.
Sugali mechi
Utamweka goalkeeper bora kazairisha nchi. Leo umeona mwanaume kuna mingoti mitatu anaokoa penalti. Kuokoa penalti sio kila mtu anaweza kuokoa penalti. Sio jambo jepesi. Yaani kuokoa penalti sio nywele kila mtu anazo. Nzuri. Kuokoa penalti ni jihadi kubwa na ubora mkubwa ambao Musa Pimpin Kamara nao. Nzuri. Kwa hiyo niseme huyu ndio goalkeeper mashindano ambao kimsingi CAF anatakiwa mpe tuzo yake kabla mashindano hayajaisha.